Wiki hii pande za Billboard, pande za USA, pande za kwa Trump, kuna mwanadada maarufu sana nchini kule anaitwa Beyonce Knowles. Ni mke wa Jigga Jay-Z. Najua kila mmoja anampata Beyonce Knowles. Na Beyonce ni msanii mkubwa na pia ni mfanyabiashara mkubwa sana. Anamiliki mikwanja ya kutosha, anamiliki magari ya kutosha pamoja na nyumba za kutosha pande za Marekani. Sasa Beyonce imetokea sakata sakata la kuanzisha pamba. Beyonce ameanza kuuza nguo. Nguo inaitwa Park, ina chata ya Park. Naona ni nguo nyeusi, ni pullover, ni kama sweta fulani ambalo watu wajanja kama mimi, Wanyamwezi kama mimi, kitaa chetu tunakuwa tunazitinga hizi ngoma. Ni nguo fulani ambayo ukiwa maeneo kwa mfano Iringa, sehemu ya baridi, Mbeya huku, unaweza ukayatinga, afu ni nguo fulani ambayo inaweza ikakupa joto, usihisi kama kuna baridi. So mwanadada huyu ameamua kudondosha ngoma hiyo, kudondosha nguo za design hiyo zinaitwa Park. Na hizi nguo amekuwa akizichezea sana kwenye show na kuzilipa mapromo mengi, matangazo ya kutosha. Kwa wale ambao wameangalia Billboard ndani ya wiki hii, basi ndio zilikuwa habari zinazo trend, zilikuwa ni kuhusiana na nguo ya Park ya Beyonce Knowles. Ikumbuke kwamba Beyonce amejiongeza sana na kufikia kutengeza nguo. Tunaona hata hapa Bongo kuna wasanii ambao wametengeneza kofia. Kwa mfano kuna kofia za watu wanavaa mtaani zimeandikwa WCB Wasafi. Hizo tunajua moja kwa moja alizozitengeneza ni Diamond Chibu Dangote. Ametengeneza hizo na anaziuza, na ni wazi kwamba kwa sababu ya ile brand kuandika neno WCB kwenye ile kofia yake, bei inakuwa ni bei kubwa kidogo, ambayo ye kama msanii ana gain faida kupitia mauzo ya hizo kofia. So sio kofia tu, tumeona t-shirt, watu wanauza matisheti. Fursa hizo za kibiashara zinatokana kutokana na jina kubwa. Kwa mfano WCB, t-shirt za WCB zipo, watu wanazivaa mtaani na zimekuwa zina hiki sana hivyo. Kwa hiyo wasanii wa Billboard na wenyewe wanafanya hivyo.